Habari ya uzima. Hichi nachotaka nikuelekeze hapa ni kitu kikubwa katika njia ya kiroho, ni kitu kizuri katika njia ya kiroho, kitakuonyeshea ni yupi aliyeshiriki kukufunga wewe, ni yupi aliyeshiriki kukudhuru katika njia ya kiroho, kukuharibia maisha na kukufunga kiuchawi. Tunaamini kuwa wachawi wapo na tunaamini kuwa wachawi wanafanya kazi kila kesho kuturudisha nyuma kimaisha. Ikiwa ndugu yangu ulikuwa ukipata pesa, pesa ukizishika hazikai, hazina nuru, hazina maendeleo mazuri, iko ni kifungo cha uchawi. Hiyo ni nuksi uliyowekewa na watu, na watu wenyewe wanakufahamu na wewe ukawa unawafahamu, lakini huwajui kwa sababu wao wanakuja katika mazingira ya kiroho. Unasumbuliwa na maradhi yasiyosikia dawa. Upo uchawi ambao ukifanyiwa uchawi huo unakuwa unaumwa tu, pesa zinaingia, lakini wewe unaumwa tu. Huo uchawi upo, subhanallah. Katika zile falme za kichawi, yani wewe hapo nisikilize vizuri, sipotezi muda, kwa sababu kuna watu wanataka niingie tu katika lengo nikuelekeze tu dawa. Sikiliza kwanza mada vizuri, nisikilize kwa makini, nataka nikuelekeze upate elimu. Ukiwa na elimu inaweza kukusaidia katika njia ya kiroho, ukajitibabia uko ulipo, uko mbali, uko wapi, uko wapi, uko wapi, uko na wapi. Nisikize ndugu yangu, bahati za mwanadamu, maisha ya mwanadamu katika njia ya kiroho zimeshikwa na nyota yake. Nyota ina milango mitatu mikuu, ambayo milango hii mitatu ndiyo inayotumika kukuharibia wewe katika maisha yako. Katika nyota yako kuna milango 12, ambayo hiyo milango 12 ni satellite inayokuelekeza wewe vipi uishi, vipi ushirikiane na nani na ufanye kazi gani ili uweze kufanikiwa. Pengine ushafungua biashara ya mkaa ikafa, ukafungua biashara ya mama ntilie ikafa, sasa hivi upo katika biashara ya kuuza samaki haiendi vizuri, lakini kiroho nyota yako inakuelekeza kupitia satellite zake 12 uishi vipi na biashara gani unatakiwa kufanya. Kwa hiyo sasa nyota yako ina milango 12. Milango 12, mlango wa kwanza ni mlango beiti nafsi. Nikizungumzia beiti nafsi, maana yake ni mlango wa nafsi, yani hiyo nafsi yako wewe, Amis, Juma, Pedro, Sharifu, Fatuma, siyo wewe jina lako unajijua. Hiyo nafsi yako ndio imesimamiwa na mlango huo wa kwanza ambaye ndio wewe mwenyewe. Sasa wewe unatakiwa uwe na rada. Rada yenyewe ndio hiyo satellite ambayo imesimama mbele yako, usafirie hizo sayari. Hizo sayari zilizokuwa mbele yako ni hizo sayari za kinyota katika njia ya kiroho. Kwa hiyo nafsi ya kwanza ni wewe. Kuna mlango wa pili ambao unaitwa mlango baitul mali, mlango wa mali, mlango wa pesa, mlango wa wewe kupata pesa. Huo ndio mlango ambao ukiuendea utakuwa pesa zitatunzika, pesa zitakuwa na faida na pesa zitaingia. Mlango wa tatu ni mlango wa ndugu zako, marafiki zako, ushirikiane na kina nani. Mlango wa nne ni nyumbani kwako kwa baba yako na mama yako. Hizi ninazozizungumzia hapa, hizi namba ndio zimekaa katika chatting, zimekaa katika satellite katika nyota yako. Ndio satellite katika nyota yako, ndio mwongozo katika nyota yako, katika nyota yako kwenye njia ya kiroho. Mlango wa tatu, mlango wa tano ni mlango wa satellite ya mapenzi na watoto.
Mlango wa sita ni mlango wa maradhi, kwa maana mwanadamu ataishi lazima ataumwa. Yani hivyo ndio ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, kuwa uwe na mali usiwe na mali, lakini utaishi utaumwa. Sasa huo mlango wa sita unaangalia maradhi yako wewe ni maradhi gani atakao kupata na maradhi gani atakao kusumbua, au mchawi atakutesa na maradhi gani. Ndio huo mlango wa sita. Kwa hiyo huo mlango unatumika, unaweza ukafanywa hasada na watu ukawa unaumwa tu, umetumika mlango wa sita, pesa unapata, mali unazo, lakini we kila siku unaumwa maradhi kila siku, kila kesho. Mlango wa saba ni mlango wa ndoa. Mlango wa nane ni mlango wa kukuharibia, yani unaharibiwa mambo yako, mambo yako yanaharibiwa, yanapotezwa, yanafukiwa. Huo ni mlango wa nane. Mlango wa tisa ni mlango wa safari zako unazosafiria. Mlango wa 10 ni mlango wa kazi, ni kazi gani unatakiwa ufanye mwanadamu. Mlango wa 11 ni mlango wa marafiki na matarajio yako, je, yatatimia? Mlango wa 12 ni mlango wa adui. Sasa nakupa tiba. Nani aliyerudisha nyuma maisha yako? Nani aliyerudisha nyuma maisha yako? Nani alikuroga? Nani alikufunga? Sasa nakupa kitu cha kuweza kumuona na kumbaini yule ambaye alikufanyia wewe uadui, yule ambaye alikufanyia wewe uchawi, kukurudisha nyuma katika maisha yako. Nataka kumbaini leo, ni nani alishiriki mimi kuniroga? Ni nani alishiriki hizi tabu zinazozipata? Nani alishiriki hili jambo? Nataka kumuona. So chukua jivu, jivu la kuni lililolala, yaani jivu la kuni lililolala, jiko la kuni lililopikiwa kuni alafu likalala mpaka asubuhi. Nenda akachukue hilo jivu. Ukishachukua jivu asubuhi, kabla watu hawajapika, chukua jivu jingi kidogo, liwe jingi. Kisha nenda katafute ndimu zako, ziwe 7, ziwe 6, ziwe 5, lakini tafuta ndimu ziwe 7, ndimu za maji. Ndimu, nikizungumzia ndimu ni kiungio katika kiungio miongoni mwa chakula, mwa mboga, sivyo? Kwa hiyo utachukua ndimu, utachukua na jivu. Utakata ndimu zako. Baada ya kukata ndimu zako, utazikamua maji zile ndimu. Baada ya kuzikamua maji zile ndimu, utachanganya yale maji yake, changanyia na jivu. Baada ya kuchanganyia na jivu, ushachanganya, Sharifu Teacher nakwambia hili neno. Usiku ukishafika, jipakaze mwili mzima, alafu sema hivi, nafanya dawa hii, ninahitaji kwa nguvu ya jivu hili na kwa nguvu ya ndimu hii kiroho, ewe Mungu uliumba vitu hivi, nahitaji kumuona yule aliyeshiriki kuniroga mimi, yule aliyeshiriki kunirudisha nyuma kimaisha yangu, awe ndugu, awe rafiki, awe jirani yangu. Hii dawa ni hatari sana ukifanya hivyo. Unachanganya usiku, unajipakaza usoni ile dawa, yani ile jivu unajipakaza usoni, unajipakaza mwilini na mikononi, alafu lala peke yako. Haki ya Mungu utamuona ni nani alishiriki, fulani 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 fulani, wote kama walikuwa 5 utawaona, walikuwa 6 utawaona. Sasa baada ya kuwaona utajua mwenyewe jinsi ya kufanya. Natoa tahadhari kwa Tanzania wenzangu, natoa tahadhari kwa Waafrika wenzangu, natoa tahadhari kwa wote mnaonifuatilia. Ukimbaini kumuona mtu kuwa kumbe ni fulani ndio alonifanyia hivi, usichukue hatua mbaya, ukachukua shoka, ukachukua panga kwenda kumdhuru mtu. Tafadhali, tafadhali, tafuta njia ya kuweza kumkwepa, tafuta njia ya kuweza kupambana naye. Hii ni dawa ya kumjua nani alishiriki kukuroga wewe. Utamuona, na kama kuna watu wanakuja usiku kila siku hapo pia utamuona fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Ni mimi ndugu yenu Sharifu Teacher, napatikana mjini Kitonga, Dar es Salaam. Namba zangu za simu ni 0742234554. Natibu maradhi ya kiroho, kinyota, na natibu na maradhi ya kawaida ya kibiolojia na ya tibia. Karibuni sana biidhnillahi taala alkarim. Tafuteni ndugu zangu mliokuwa mbali, mno shida na mimi, tafuteni, nitakusaidieni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu alitujalia elimu. Nimetoa elimu hizo. Kwa hiyo unaweza ukafanywa uchawi tu ukawa unaumwa tu, na unaweza ukafanywa uchawi ukawa unaharibikiwa na mambo yako, yani ukifanya jambo haliendi linaharibika.
Huo ni mlango wa nane, ndio umepigwa hapo mlango wa nane. Lakini pia unaweza ukafanywa uchawi tu ukawa unagombana na watu na marafiki zako. Huo ni uchawi unaitwa beti la adui, unakuwa na maadui na watu, ndugu wanakuchukia tu. Bila elimu hii sidhani kama kuna mganga anaweza akakutibia.